Chai ya Mr. Wonderful imetoka. Chai wa Wonderful nĩumĩte riko, watu waketi wakunywe chai ya jioni. Hiyo sauti tumeisikia kwa hizo recording ni sauti ya Tata Esi kulingana na Ado. I have tried reaching Tata Esi tuke atufafanulie hii chai. Naambiwa ni chai refu sana. It involves a lot of people. Atumia angĩ tuiritu tũngĩ twĩtagwo Karo. We want to know, kumbe hawa wanaume wote hakuna tofauti. And ladies, run from these stories, run to stand up for each other. Arume aya marĩ mũtecaga mũrĩtũraga mũrĩraga. If you hear Mr. Wonderful story, ukisikia chai ya Karangu, hata sijui mwaigua chai ũcio, kaba bishop, kaba bishop, kaba bishop, watu wakuwe were Tata Esi.
Hello good people, karibuni sana guys, it's tea after tea after tea, yani chai tunasaviwa vilivyo, lakini guys, hawa watu si hata watupumzishe tu kidogo tu, at least to relax, cause you know hii chai imekuwa too much. So saa hizi tuko kwa Karangu Muraya. Watu wangu, Yani huku nje watu wanakulana. Hehe, ni kubaya. Acheni nikwambie huku nje yani kuna nuka, ni kubaya, ni kuchafu. Ni kuchafu. Guys, sitaki kuongelea hii story sana cause nasikianga, oh usiguze mafuta, oh usiguze Karangu, oh usiguze nani we. Acheni mimi niende kwa comment section, but kitu yenye najua ni ati huko nje ni kuchafu, yani watu wanakulana kukulana. So mi naenda kwa comment section, hii page ya huyu jamaa anaitwa Githaiga, tuone maoni ya watu cause we mambo ni mengi, wakati ni mchache. So kuna mtu mmoja hapa anasema, somebody commented somewhere that Mr. Wonderful tutakunywa chai yake soon. Kumbe ilikuwa ni leo. Kuna mwingine anasema Tata Esi ni we amemtukana. Amemuita sijui ni geti ya modomuka. Oh my God, hizo ni matusi, acheni tuachane nazo. And there is huyu anasema, oi, mnataka Mr. Wonderful aanze kulia sasa hivi. Kuna mwingine anasema siku hizi tunatembea na vikombe kwa handbag, unaweza sikia anytime chai imeiva ukiwa kwa barabara. Kuna mwingine hapa anaitwa Masi Maina, huwa anamfuata sana pia, yeye ni mdaku. So naye anasema hiyo life ilikuwa saa ngapi? Mnipatie form basi, at least itoke Bishop apumue sasa. Anasema hey, guys, situpumue huyu Bishop. Bishop tumpumue, yani tumpumzishe tu kidogo cause you know, yani tumemuongelelea sana. Kuna mwingine anasema na tulisema he was next, he even posted goat wife ndio tusimguze. Alipost bibi yake akimwambia happy birthday guys, na mnakumbuka juzi juzi tumekunywa tu chai yake, ile time sijui story ilikuja au ile gari sijui alipewa, hata haikuwa mpya, alipewa gari mzee. Wewe uko pale una mtu wa kukupatia hata pesa si hata ya kutengeneza nywele, eh? Hata hakuna mtu anaweza kukubaia hata nini, hata lollipop. Huna mtu mwenye hata anaweza kukuangalia hivi na macho, na uko pale kujajua watu wengine ati mtu amebaiwa gari sijui second hand. My friend, unafikiria saizi mimi nikipata mtu hata anibaie pikipiki nitashukuru, I'll be so happy. Acha pikipiki, hata baiskeli I'll be so happy. So watu wanakuja hapa online kutroll bibi ya Karangu ati alibaiwa gari mzee. Watu wangu, you know people really go through a lot. Wanakuja tu hapa kwa mtandao, you know, wanaonyesha wanacheka, but nyinyi mnafikiria wale watu wako na pesa mingi. Sikatai Karangu ako na pesa, Karangu ako na pesa, si ati ana pesa. But watu wangu, don't kufikiria ati cause mtu ako na pesa ataenda zile njia wewe unataka, atanunua zile vitu zenye unataka na wewe unataka. Watu wengine hata kama huyo bibi yake akikuja tu hapa aseme alifurahia kupewa hiyo gari cause at least saizi anaweza enda soko, unajua ule anakuanga housewife. Na acheni niwaambie wale watu wanasemanga oh sikuwe housewife nini, ukipata hiyo chance my friend, Ebuka, unafikiria ni watu wangapi huku nje wanafanya kazi uko we si housewife but unaenda kazi na unarudi bila kitu. Unatamani ungekuwa na huo bwana, at least ukuwe unapata huo bwana akuwe anakutreat angalau tu kidogo anakuachia 200. Saizi bibi ya Karangu ako na gari, anachukua gari yake, anaenda shopping, anaenda anapeleka watoto shule. At least hata bwanake akiwa busy, at least ye mwenyewe anaweza enda, anaweza toka na kagari kake aende mahali akule kuku hivyo. But saizi yani watu wameamua kumtroll right, left and center. Na nini ya uongo? Kuna mwingine hapa anasema hii chai imezidi. Aha. Ati mnataka tugojeke diabetes. Aha. Too much pain, painful Githaiga. Go to MC Zaku YouTube channel. Aha, wanasema saizi huyo kwanza ni 1 minute amesema aende kwa MC Zaku muone udaku. So guys, endeni huko. Mi sijui ni nini iko huko, lakini pia mi nikimalizia hapa cause pia mimi ni mdaku, lazima niende nione kuna nini kule. Kitu ya 2 years back, kwani mnakuanga nyuma aje? Yeah guys, mi naona hii kitu ilikuwa imeongelewa na saizi, yani watu wanaongelelea hii story kama ni mpya. Si kitu ilikuanga imeongelelewa ikasemekana kuwa Mr. Wonderful alikuanga na mtu. You know, hii si ya this year, not this year, I think it was last year. Hii nini ilikuwa tu imeongelelewa, but I think watu wanapenda sana tu kukunywa chai. Najua umekuja kusoma comment, hebu kiss yangu. Chai iongezwe maji yake, iko na maziwa mingi bado na hara kama umbwa. Oh my God. Kuna watu wanasema wanahara juu ya hii chai. Oh my God, ni mingi. Ati amerashia, amerashia. Nani tena? Atakam ni ya kitambo. Anasema hiyo ni ya kitambo. Sasa tufanye juu uko na chai. Tufanye nini juu uko na chai? Chai ni kusikiza mtu wangu. Ni kukaa chini, ukae, usaviwe chai. Wewe ukisaviwa chai wewe ndio utajua utafanya nini. Shauri yako. Saizi unaona mimi nimesaviwa chai na niko hapa. Na ikunywa vilivyo. Yani na enjoy. Yani guys, hata ukiniangalia unaona kweli hiyo chai na enjoy. Mambo ni mwake mwake. Chai kila siku, kwani sisi ni washiere tupe DJ sasa. Huyu anauliza kwani ndio tumezaa? Hii chai tunapewa kila wakati. Ndio tumefika na charger, jacket na popcorn. Nimejihami proper. Aha. Wa hii chai imekuwa mingi, si nitakojoa kwa kitanda. At least Reverend apumue kidogo. Woye. Leo pia hatulari. Hakuna kulala watu wangu by the way. Usiku ya leo watu wamelala live wa Githaiga, yani walikuwa 10 thousand people walikuwa pale wanaangalia. Chai ni mingi guys, hata nawaletea chai ingine moto moto hata kuliko hii. Nawaletea chai ingine Shokora ya Nairobi na mtu anaitwa Muigai Junior. Yani hao ndio vitombi vitombi vitombi, wasichana wote wa Gulf wanawapatia pesa. Acheni kwanza nimalizie hii video hapa, niwapatie udaku kwa new video, yani niwaambie venye kunaenda. We, mambo ni mengi, wakati ni mchache.